Inasadikika mpaka hivi sasa kwa 70% ya mashoga kuweza kuwa kwenye hatari kubwa, kwa sababu kila baada ya mwezi kwa yoyote ambaye amejikuta akifanya mapenzi ya jinsia moja, haswa kwa watoto wa kiume, basi ni lazima akapigwe kibomba cha kuweza kutoa zile shahawa ambazo zipo na zimekimbilia kwenye uti wa mgongo. Na hii inazungumzwa kwa hivi sasa mara baada ya wimbi la mashoga wengi kuendelea kuwepo hapa nchini Tanzania, tena wengine wakiwa ni maarufu, mfano kama Anko T ambaye hivi sasa ni kama anatengeneza ushawishi na pia kwa Watanzania, haswa kwa watoto wa kike wamekuwa wakimsapoti, kumpenda na kushirikiana naye kwa asilimia kubwa, jambo ambalo pia linatengeneza mvuto kwa watoto ama vijana ambao pia wanafuatilia mitandao ya kijamii na kuona kwamba kumbe ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa unashangaa kuna baadhi ya watu ambao wanatamani pia kuwa kama Anko T ama umaarufu alionao Anko T, kwa sababu ni jambo ambalo pia wanaliona na wanalishuhudia na kuona kwamba kumbe ushoga unadili, kumbe ushoga pia unaweza kufanya ukawa maarufu na maisha yakaendelea. Lakini hatari iko kubwa sana, kwa sababu sasa hivi pia kwa takribani ya taarifa tulizo kuzipata katika mashirika mbalimbali ya afya duniani ni kwamba kumekuwa pia na wimbi kubwa la mashoga kupoteza maisha mara baada ya kitu kama hicho ambacho kimekuwa kikiendelea kuwapa changamoto ya uti wa mgongo, kwa sababu kwa asilimia kubwa shahawa zinakuwa zinakimbilia katika maeneo hayo ya mwili wa binadamu kwa mtoto wa kiume. Sasa ni jambo ambalo pia kwenda hospitali kila baada ya mwezi ama kila baada ya miezi kadhaa, kwa sababu kwa asilimia kubwa mashoga wamekuwa wakitimiza haja zao kwa kuweza kufanyiwa kitendo ambacho si cha ungwana na kinyume na maumbile na mwanaume mwenzie, ambapo shahawa zile basi hazikimbilii sehemu nyingine yoyote, yani ni tofauti na kwa mwanamke ambavyo huwa inatokea. Sasa ni jambo ambalo pia limeendelea kuwepo, linaendelea kuumiza taifa, lakini pia na hata mataifa mbalimbali. Ni jambo ambalo limekuwa ni tatizo sugu mpaka hivi sasa. Huwezi ukaamini kwa asilimia kubwa, yani huwezi ukawa shoga lakini ukasema kwamba upitishe miezi bila ya kwenda hospitalini kama endapo unafanya mapenzi ya jinsia moja na mwanaume mwenzio, kwa sababu ni swala ambalo linakuweka hatarini tena kwenye afya yako kuweza kudhoofika na kujikuta kwamba endapo kama hautakuwa na pesa ya kuweza kwenda hospitali kila baada ya mwezi, basi unaweza kujikuta unapoteza maisha hivi hivi. Na hilo limeweza kutokea wengi na mifano hai ipo kwa asilimia kubwa. Mashoga wengi wameweza kupoteza maisha kwa changamoto kama hiyo ya shahawa kuweza kujaa kwenye uti wa mgongo, kiasi kwamba huwa inatengeneza pia fungus, lakini pia na matatizo ambayo huwa yanasababisha uweze kupoteza maisha.